Sasa baada ya kulifahamu hili, hatuna budi kupiga hatua katika upande mwingine. Wako ndugu zetu wa dini nyingine, Waislamu wamekuwa wakitushutumu pia vile vile na kututaja kwamba sisi ni kama makafiri tu kwa sababu tunakula nyama ya nguruwe, na wakati mwingine wakija kwetu wanakataa hata kula, wakikuta nyama zetu wanakataa kula na kusema inawezekana mkubwa sasa, kuna uwezekano mkubwa sasa tunawalisha nguruwe. Lakini je, imani ya Uislamu inakataza kula nguruwe? Jibu ni la. Hakuna ushahidi wa moja kwa moja ambao unakataza. Kwa mfano katika Suratul Bakara aya 173 inaonyesha wazi wazi, haionyeshi 100%, 100% kwamba wanazuiwa moja kwa moja. Nitaisoma Suratul Bakara. Bakara ni Kiarabu, Kiswahili manake ng'ombe jike mwenye rangi ya manjano. Yeye amekuharamishieni mzoga tu na damu na nyama ya nguruwe na kilichotajiwa katika kuchinjwa kwake jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Lakini aliyefikwa na dharura ya kula vitu hivi, manake ya kula nguruwe bila kutamani wala kupita kiasi, yeye hana dhambi. Maana yake ukifikwa na dharura unaruhusiwa kula nyama ya nguruwe, maana yake imeruhusiwa. Sio hilo tu, katika 6:145 Surat Al-An'am, sura ya mnyama, sura ya mnyama, katika aya 145 Allah anakataza watu kuzungumza mambo ya haramu. Allah anakataza, anasema, sema sioni katika yale niliyofunuliwa mimi, niliyotelemshiwa wahai. Wahai ni lugha ya Arabia, Kiswahili maana yake ufunuo. Sioni katika yale niliyofunuliwa mimi, niliyoletewa wahai, sioni kitu kilichoharimishwa, sioni kitu kilichoharimishwa kwa mlaji kukila, isipokuwa kiwe ni mzoga au damu iliyomwagika au nyama ya nguruwe, kwani hivyo ni uchafu. Na kile ambacho kwa kuhalifiwa amri ya Mwenyezi Mungu kimechinjwa kwa jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Sikiliza kwa makini, unanisikiliza. Lakini aliyelazimika kula kwa ajili ya njaa au mengine pasipo kupenda wala kuruka mipaka, basi huyo atasamehewa, kwani Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Narudia tena, lakini aliyelazimika kula kwa ajili ya njaa. Watu wote tukila tunakula kwa sababu tuna njaa. Kwa hiyo ukiwa na njaa kung'uta nguruwe, ukiwa na njaa kula, wala hakuna shida yoyote, kwa sababu amesema ukifikwa na njaa kula. Au mengineyo. Mengineyo nini? Kutamani. Ukiwa una hamu unaruhusiwa kula, kwa sababu ndio imesema. Lakini aliyelazimika kula kwa ajili ya njaa na mengineyo anaruhusiwa, maana yake kula. Sio hilo tu, katika 6:150 Surat Al-An'am yenyewe inarudia tena, inazungumza kwamba hakuna mtu yoyote anayesema jambo fulani ni haramu, huyo ni muongo. Qur'an imesema hivyo. Mtu yoyote anayesema jambo fulani ni haramu, huyo ni muongo, na hata akileta mashahidi, mashahidi wake wote ni wa uongo. 6:150 inasema, sema, leteni mashahidi wenu wanaoweza kushuhudia kuwa Mwenyezi Mungu ameharimisha wanyama hawa mnaosema kuwa Mwenyezi Mungu amewaharimisha. Basi wakitoa ushahidi wa uongo huo, wewe usishuhudie pamoja nao, wala usifuate matamanio ya wale waliokadhibisha aya zetu na wale wasioamini akhera na ambao wanafanya masanamu sawa na Mola wao Mwenyezi Mungu. Bila shaka utakuwa umeelewa ujumbe huu, na ndugu yangu Muislamu, vile vile unaweza kuanzia sasa ukapita mahali fulani ukachukua nyama yako ya nguruwe ukala na ukafurahia. Utapata vitamin, hautakuwa na dhambi. Hakuna dhambi, dhambi haikagi tumboni, dhambi inakaa moyoni, sawa sawa na Mathayo 15 mstari wa 18 mpaka 19. Wengine wanajilipua, wengine wanafanya uchafu mwingi, wanafanya mabaya mengi, wanazini, wanafanya hivi, lakini hayo ni halali kwao, lakini kula nyama ya nguruwe ndio wanasema sio halali. Ni afadhali ule nyama ya nguruwe, lakini usifanye dhambi, usiibe, usiue, usizini, usilawiti na kadhalika. Kula nyama ya nguruwe utapata vitamin. Na by the way, nyama ya nguruwe wataalamu wanasema ni nyama nyeupe, haina madhara, ni tofauti na ya ng'ombe. Nyama ya nguruwe ndio bora zaidi.
Kuliko nyama ya ng'ombe, kuliko nyama ya mbuzi. Unahitaji kuuliza maswali zaidi, 0653913735 au 0759563929. Mungu akubariki. Naitwa Mchungaji Kelvin kutoka kanisa la Utakatifu Holiness Church.